Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji Kamila Labani ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Jana tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024 huko mtaa wa Swea kata ya Luchelele wilaya ya Nyamagana, siku ya jana tarehe hiyo niliyoitaja majira ya saa 2 usiku, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa ya kuzama maji kwa aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kampasi ya Mwanza, kwamba jana ndugu Boaz Sanga Edmund, umri wake miaka 22, aliyekuwa anasomea sanaa ya elimu, shahada ya kwanza ya sanaa ya elimu, Mkinga, mkazi wa Mbozi mkoani Songwe, yeye pamoja na rafiki zake wawili walikwenda kupiga picha eneo hilo la Swea, ambapo baada ya upigaji wa picha hizo aliamua kuingia ndani ya maji kwa ajili ya kuogelea, na eneo alilokuwa anapigia picha lilikuwa ni la miamba, lina milima pamoja na miamba ambayo miamba ile imeingia mpaka ndani ya maji. Kwa hiyo alisimama juu ya mwamba mmoja uliokuwa ndani ya maji na akaingia ndani ya maji kuogelea bila kujua kwamba maji yale yalikuwa yana kina kirefu. Baada ya kuingia hakufanikiwa kutoka, na hivyo akawa amezama ndani ya maji bila kuonekana. Kwa hivyo rafiki zake walitoa taarifa majira ya saa 2 usiku, na askari wetu mahiri wazamiaji waliweza kwenda eneo la tukio, lakini kutokana na giza kubwa askari hawa hawakuweza kuendelea na zoezi la utafutaji, na hivyo iliwalazimu leo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024 saa 12 asubuhi kurudi eneo la tukio kwa ajili ya utafutaji. Zoezi la utafutaji lilianza majira ya saa 12, na baada ya jitihada zilizofanywa na askari wetu mahiri, wataalamu wa uzamiaji ndani ya maji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliweza kufanikiwa kumkwamua ndugu Boaz aliyekuwa amezama na kuingia kwenye mapango yaliyokuwa ndani ya maji, na hivyo wakaweza kutoa mwili wake na kuukabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya shughuli taratibu nyingine za kijinai ili wao waweze kuendelea nazo. Hata hivyo, tunatoa rai kwa watumiaji wote wa Ziwa Victoria na wengine wote wanaotumia vyanzo vya maji ikiwa pamoja na mabwawa maalum ya kuogelea kwa jina la swimming pool na maeneo mengine yote kuwa makini, lakini tuwe makini sana tunaotumia Ziwa Victoria kwa sababu kuna maeneo mengine yana miamba, maeneo mengine yana mapango, lakini hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma vyuo vikuu mkoani Mwanza, tunatoa rai kwao pia kwamba tusiende kuogelea kwenye maeneo tusiyoyafahamu.
Kwa majina anaitwa David Thomas Lamek, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Baidiwani, nasoma chuo cha Mtakatifu Agostino. Jana mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 2024, mwanafunzi mwenzetu alitoka maeneo ya hostelini kwake alipokuwa anaishi akaja maeneo ya Ziwani, mtaa mmoja unaitwa Swea. Baada ya kufika walianza kupiga picha kwa ajili ya location, lakini baada ya hapo kupiga hizo picha wakaamua kuoga. Akavua nguo zake na kwenda kusimama sehemu ya kulikuwa na jiwe. Alivyosimama pale ndipo aliteleza, maana lile jiwe lilikuwa tayari limeshatengeneza utando. Hivyo basi baada ya kuteleza, wale wenzake waliokuwa naye hawakujua kuogelea na hawajui kuogelea, kwa hiyo alikosa msaada, hatimaye akawa amezama majini. Lakini baada ya hapo taarifa zilitoka, uongozi wa mtaa ulifika mapema, vile vile serikali ya wanafunzi Sautiso ilifika, lakini vile vile pia na jeshi la polisi upande wa zimamoto na uokoaji walifika kwa ajili ya kutoa msaada.
Tusisite kuchukua hatua tunapomwona mwanafunzi anaingia huku. Chukua hatua tu. Na uzuri namba zetu ziko wazi. Tukiwa na changamoto tujulisheni uongozi wa chuo, tutajua namna ya kushughulika naye. Unaweza kuwa unamueleza pengine akakujibu ndivyo sivyo. Usisite kumfikisha chuoni. Tuambieni chuoni, huyu mwanafunzi sasa anahitaji huduma ya ziada. Tuambiane. Lazima wakati kwenye mambo mengine ambayo ni serious tuwe serious. Tuwe wakali. Kwa wazazi, ndugu zangu, msiogope kuchukua hatua kama mtu anakaidi kwenda kwenye hatari kama hivi.
Jina naitwa Father Jafet Njaule, ni mlezi wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Sauti. Tumepata janga la mwanafunzi mwenzetu ambaye kwa kweli alitoka katika maeneo aliyokuwa anakaa kwenye hosteli zao. Ilikuwa ni siku ya Mei Mosi. Kawaida huwa wanazunguka, wakaamua kuja kwenye ziwa hili kwa minajili ya kupiga picha tu, lakini baadaye wakaamua pia kuoga, pengine kuogelea na kadhalika. Walikuwa watatu. Sasa katika msukosuko huo ni kama mwenzetu aliteleza na kupotea ndani kwenye ziwa, ambapo wenzake watatu walifanya jitihada za kutaka kumtoa lakini ikashindikana. Wakaomba na msaada wa watu wengine, wavuvi waliokuwa pembeni, lakini basi hawakuweza kufanikiwa, na taarifa zikafika chuoni, jitihada zikafanyika, mimi nikiwa wa kwanza pia kufika katika eneo la tukio, na tukatoa taarifa kwa polisi, na baadaye jeshi lile la uokoaji zimamoto wakafika. Na kwa sababu majira yalikuwa yamesogea jioni saa 12:30 jioni kuelekea giza, basi walijaribu kumtafuta lakini ikashindikana. Kwa hivyo wakaamua kwamba basi kesho yake ndio wangeweza kuja na kuanza zoezi tena hilo.